Tunashukuru kwa siku ya leo ambayo Mungu ametupatia tena. Mungu asifiwe sana. Na neno ambalo tunalo ni linapatikana katika waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, ile sura yake ya 4 na mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3, 4:3.
4:3 tu.
Ndiyo.
Utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya ukweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia walimu tele watakaowaambia mambo yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Amen.
Amena. Yaani wakati wa mwisho, siku za mwisho ambazo sisi tunaishi leo ni siku za mwisho kabisa. Watu watajitafutia ama wataingia kwenye vikundi vikundi, watatafuta walimu, watatafuta wahubiri ambao watawahubiri maneno ambayo inapendeza masikio yao, maneno ambayo inawapendeza, maneno ambayo wanataka kuyasikia. Na hata katika Injili ya Mathayo neno la Mungu linasema hivi, yaani watu watafata maagizo, mafundisho ya maagizo ya kibinadamu. Siku hizi ambazo tunaishi, makanisa zinakuwa mingi, vikundi vikundi vya makanisa ni vingi sana. Kuna wale ambao wanapenda kufuata maagizo ya watu ama watumishi ambao wanakuwa na wanawake wawili. Wale ambao wanakuwa na wanawake wawili wanakuwa na yao kikundi. Wale ambao wanakuwa walevi wana yao kikundi ya kanisa. Wale ambao wanakuwa homosexual ama wanaoana mke kwa mke ama mume kwa mume, wale nao wanadhao makanisa. Wale wengine ambao wanajichubua chubua mili nao wanadhao makanisa. Wale wengine ambao hawajistiri, wakina mama ambao wanavaa ovyo ovyo mavazi ya kimakahaba nao wana yao makanisa. Wale wengine ambao wanatumia pombe nao wanadhao makanisa. Ndivyo vilivyo kwa siku za mwisho, na hao wanafata maagizo iliyo ya kibinadamu kuliko kwenye wangefata mapenzi ya Mungu. Wapi, hawapendi kabisa. Na Tito yeye anasema ile sura yake ya kwanza na mstari wa 11, hawa watu wanatafuta mapato ya aibu, mafundisho ya mapato ya aibu. Yaani unaona wale watumishi hawakemee dhambi, wanaacha wafundishe watu hivyo hivyo, mtu hawapendi kumshauri, hawapendi kumuonya. Hata kama ukisoma hii sura yetu tulisoma ya Timotheo wa pili sura yake ya 4 na mstari wa kwanza ukishuka, yani Paulo anaagiza Timotheo, anamwapisa kabisa na kumwambia ushauri, uhubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa, uwe mwepesi wa kukemea, wa kushauri, kukemea na kukaripia. Lakini siku hizi ambazo tunaishi, Wakristo hawapendi kushauriwa. Wengi, sio wote. Wale ambao wanaendea njia ya maanguko hawapendi kushauriwa. Tayari dhamiri zao zimekufa ganzi, dhamiri zao zimekufa ganzi. Wanapenda kusikia maneno ambayo masikio yao iko tayari kuyasikia. Yeye kama ni mlevi, yani hapendi kuingia kwenye wahubiri wenyewe wanakemea ulevi wapo. Yeye kama ni iko homosexual hapendi kusikia mahubiri ambayo inakemea ushoga. Yeye kama ni mgomvi hapendi kusikia mahubiri ambayo inakemea ugomvi. Yeye kama ni mzinzi hapendi kusikia mahubiri ambayo inakemea uzinzi. Yeye kama anavaa mavazi ya kikahaba hapendi kusikia mahubiri ambayo inakemea ukahaba. Kama yeye ambaye anajichubua mili hapendi kusikia. Lakini Mungu mwenyewe aliandika Biblia hii, neno la Mungu, yale maneno yote ambayo iko humu yafaa kwa kufundisha. Na Mungu sio kwa sababu hakujua kama kutakuwa wakati kama huu, Mungu alijua. Kwa wale ambao wanaendea maanguko, hawashike neno la Mungu, hawashike neno la Mungu, wanapingana na neno la Mungu. Na neno la Mungu inasema katika Injili ya Yohana, Yesu alisema wale wote ambao wanampenda, wale wote ambao wanampenda wanashika neno lake, na wale ambao hawampendi ndio wanachezea neno la Mungu. Na sisi zaidi ambao tumeingizwa kwa neema, sisi ambao hatukuwa Waisraeli, lakini tumeingizwa kwa neema ya Yesu Kristo, si ndio tunazembea kabisa, ndio watu wenyewe wanazembea kwa neno la Mungu, ndio wanatia zile makanisa kabisa zenye zinakuwa kinyume ya Injili, na hata zingine nazo utaziona kama zinashika, lakini unapoangalia ndani kuna ubaguzi, kuna ukabila. Unajikuta kanisa fulani hapa ni kanisa la watu wa kutoka mkoa fulani, kanisa fulani hapa ni kanisa la kutoka la watu wenyewe wanasema lugha fulani, kanisa lile pale ni kanisa la watu ambao walitoka kwa nchi fulani. Yani wanajichagua chagua, yani anatafutisha hata kama kanisa la nchi yao ama watu wenyewe walitoka nchi yake, ama watu ambao wanaongea hiyo lugha wenyewe wako na ile tabia ile kutime ya ile nchi. Yeye anahama state, anaenda kuwafuata kwenye wapo. Ni siku za mwisho. Ndiyo mzuri, ni mzuri uhame state kama pale hakuna neno la Mungu ambalo unasikia linakujenga, uende kwenye unapokea neno la Mungu. Watu wengi leo wamebanwa kabisa kwa sababu ya makundi makundi. Ile makundi inaweza kuwa makundi ya lugha, ya kilugha, makundi ya kikabila, makundi ya nchi, makundi ama ya watu fulani ambao wanatenda dhambi fulani au hawapendi kabisa wanapohubiriwa watubu na kuacha, kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Hawapendi, wanataka kujenga ufalme wao duniani, lakini dunia tunapita, dunia tuko katika safari ya kuondoka, na Biblia inasema tusiipende dunia, kwa sababu dunia na vyote vivijazavyo itapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Tushike neno la Mungu ambalo linatuongoza kwa safari ya kwenda mbinguni. Hata kama unasikia kabisa neno la Mungu linachoma mtu ambaye anaenda kwa safari ya kwenda mbinguni, mwenyiko njiani, iko mwepesi kuomba masamaha, anasema Mungu nisamehe, nimeshindwa hapa, lakini